1973 October to 1974 January, we witnessed ile ilikuwa inaitwa oil shock economic recession. Na mzee Jomo Kenyatta alipoona mambo imekuwa magumu kwa kila mtu in this republic, aliongeza ile kitu inaitwa general wage increase. General wage increase itashika kila mtu, hata kama ni percent ngapi mbili, hata cabinet secretary, hata nani, kuliko kuwa tunaomba minimum wage all the time. Governor, we need a moderate. Waka sawa nauliza if there is a moderate, because sometimes minimum wage does not affect those people covered under collective bargaining agreements. And everybody is hit. Hii uchumi na sio ya Kenya peke yake. Hii vita ya Russia na Ukraine. Russia ndio number one kwa kutoa gas. I didn't know that gas even in Europe they use nuclear energy. Nuclear energy is powered and energized by gas. Huko wanapima stima sasa. Na gas inatoka Russia, Ukraine, Qatar, hizo nchi ndio. Sasa with the war looming, the war that has been in place for a long time, even vitu vya ng'ombe kula, dairy food, chakula mingi inatoka Russia, ya kutenge mambo ya ngano na nini na Ukraine. Shida iko duniani mzima. Kwa hivyo sio sisi hapa Kenya peke yetu, ingawa wale waliopata wengi walikopa madeni, madeni nayo tulikopa. Bunge inapeana ceiling tena inafunguliwa, bunge inapeana ceiling tena inafunguliwa. So you must also put some mechanism in place to grow economy. But please, current economic times are hurting everybody. Na kwa niaba ya hawa naomba tu, sina nguvu na yeye, safari yako kuja kuonana na sisi, labda next year tutasema kwa vile ulitupatia mwaka jana, hii mwaka ya pili tutakupa kupumzika kidogo, kuangalia mambo ingine, lakini leo tutoke na kitu kidogo kwa mfu. That one I leave to you, Your Excellency. Thank you very much. I invite my sister, Sister Florence Bore. You are welcome. Our Minister for Labor, able Minister for Labor. Thank you.